Karibu kwenye mwendelezo wa Site of Movie za Shagilly Online TV. Leo hii kwenye Site of Movie ya Shagilly Online TV tunaye filamu ya Apocalypto namba 2. Apocalypto namba 2 ni mwendelezo wa filamu ya Apocalypto namba 1. Filamu hii imeongozwa na mwongozaji anayeitwa Mel Gibson. Mel Gibson kwa namna moja ama nyingine ameweza kutuletea trailer ya filamu Apocalypto namba 2 ambayo telling wa filamu yetu aitwayo Jaguar Paw. Lakini tunaweza kuona kwamba mwishoni mwa filamu ya awali kabisa wa sehemu ya kwanza ya Apocalypto namba 1 tuliweza kumuona Jaguar Paw akirejea msituni akiwa na mwanaye pamoja na mke wake, nyuma kukiwa na kundi kubwa zaidi la wazalimu ambao wananyemelea msituni hapo. Apocalypto 2 ambayo inatarajiwa kutoka 2025 rejesha mvutano wa matukio ya kusisimua ya filamu ya kwanza, sasa ikiwa na hadithi ya kina na matukio makubwa zaidi ambayo yamewahi kutoka duniani. Filamu hii inaongozwa na Mel Gibson, inaendeleza hadithi ya kijana aitwaye Jaguar Paw anapojitahidi kulinda familia na utamaduni wake, huku kukiwa na tishio kubwa kutoka kwa ustaarabu wa kale wa Wamaya. Lakini wakati huu tishio analokabiliana nalo mtaalamu Jaguar Paw si la ndani tu, bali hata nje. Kuwasili kwa majeshi ya kikoloni yakiongozwa na Hernan Cortes na kuleta mabadiliko makubwa ya uharibifu katika ardhi yao ndio sababu kuu ya vita hivi. Filamu hii ina mandhari ya msitu wa porini wa ajabu uliojaa mizozo, mitano inayovuta moyo na hisia za kiutawala. Lakini basi sasa Apocalypto namba 2 itakurudisha kwenye siku za nyuma zilizojaa fumbo, hatari na upinzani. Mwongozaji wa filamu hii Mel Gibson amejidhatiti kikamilifu kukamilisha hadithi ya filamu ya kwanza, na sasa tutegemee itakapofika mwaka 2025 kuwa ni gumzo la filamu duniani. Wao wanasema kwamba when the end come not everyone is ready to go. Mfululizo wa matukio ya ukatili, unyanyasaji unaifanya filamu ya Apocalypto namba 2 kuwa ni zaidi ya ile iliyotoka Agasti 2006. Wakoloni wamevamia kwenye ardhi ya Wamaya. Je, wanachokihitaji ni ardhi, watumwa, dhahabu, biashara, udhalimu, utawala au ni ubaguzi wa kiutamaduni? Sauti kubwa kutoka msituni inasikika, hatukubali, hatukubali, hatukubali. Ngozi zao lazima tutawachuna, mioyo yao tutampa Mungu wetu wa jua. Je, ni Jaguar Paw mwenyewe au ni mtoto wake aliyezaliwa ndani ya kisima cha maji? Ni ngumu sana kwa kabila la Wamaya kuchagua giza kuwaongoza wao. Unapotaka kuwatawala, fuata mila zao. Jaguar mpya amezaliwa. Vita hivi bado havijafikia ukomo. Wapenzi wa filamu ya Apocalypto namba 1 iliyotoka 2006, naweza nikakwambia kwamba huo ulikuwa ni mtori tu, nyama ziko chini. Apocalypto namba 2 inayotarajiwa kutoka 2025, hii ni vita kubwa zaidi na hakuna kurudi nyuma. Makampuni ya Touchstone Picture, Icon Picture pamoja na Buena Vista Picture, haya ndiyo yaliyotutengenezea filamu ya Apocalypto namba 2. Bajeti ya awali ya filamu ya Apocalypto namba 1 ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 40 ambazo ziliweza kurejesha faida ya zaidi ya dola za Kimarekani 220. Na tarajia sasa upya wa filamu ya Apocalypto namba 2 ya mwamba Mel Gibson. Je, kwa Apocalypto namba 2 itakuwa na bajeti ya shilingi ngapi? Unaambia mwisho unapokaribia sio kila mmoja huwa yuko tayari kuondoka. Niseme tu ya kwamba tuwe tayari kuipokea Apocalypto namba 2 itakapotoka 2025. Asante kwa kuchagua Site of Movie kuwa sehemu ya elimu na burudani. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare pindi tunapopandisha video zetu. Mtayarishaji na msimulizi wako ni mimi Elibariki Gill. Asante kuchagua Site of Movie kuwa sehemu ya maisha yako.